Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Shalom kanisa. Shalom wana wa Mungu. Shalom watumishi wa Bwana. Aha. Haya, fungua basi Biblia yako. Chukua Biblia yako tuweze kutafakari neno la Mungu. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu ya vipindi vyote ambavyo vimeweza kupita. Tunamshukuru kwa ajili ya neno la kwanza ambalo pia limekuwa la baraka kwetu. Amen, amen. Yeah. Si ndio? Ni kwa neema tu, sio kwa bidii yetu. Mathayo sura yake ya 7 na mstari wake wa 24 hadi 27. Mathayo sura yake ya 7 mstari wake wa 24 hadi 27. Neno letu la leo linasema hivi: mwanzo mzuri ndiyo matokeo mazuri. Mwanzo mzuri ni matokeo mazuri. Ukianza vizuri utamaliza vizuri, na ukianza vibaya pia utafanya nini? Utamaliza vibaya. Ninasoma katika jina la Yesu. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa mbaya. Amena. Haleluya. Amena. Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba mwanzo mzuri ndio mwisho mzuri. Amen, amen. Kwa nini Bwana ametupatia neno hili tupate kulitafakari siku ya leo? Ni kwamba tuweze kukumbushana. Mara nyingi failure ya watu wengi katika maisha haitokani na kile wanachojaribu kukiangalia. Nitaomba watoto munisaidie kwa habari za watoto. Wasikae pamoja sana, watafuruga. Kila mtoto akae karibu na yule mtu anaweza kumpiga ngoto. Ukiwachia uwanja watacheza bano hapa, mtashangaa. Amen, amen. Kama nilivyokuwa nasema hivi, mara nyingi kufeli au kushindwa kwa watu wengi hakutokani na kukosa bidii, wala si kwamba watu ni wavivu, si kwamba watu hawajui, lakini kushindwa kwetu mara nyingi kunatokana na jinsi tunavyoanza. Amen, amen. Ukianza vibaya, hata kama ulikuwa mwenye bidii, unaweza ukashindwa kumaliza vizuri. Ukianza vibaya, hata kama ulikuwa mwenye nguvu, unaweza kushindwa kumaliza vizuri, ukajikuta umemaliza vibaya, kwa sababu mwanzo mzuri ndio husababisha matokeo mazuri. Amen, amen. Yesu ndiye aliyekuwa anafundisha mafundisho haya. Anasema hivi, kila ayasikiaye hayo mafundisho yangu na kuyashika atafananishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na baada ya kujenga nyumba yake juu ya mwamba, seme mvua ikaja ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba, lakini pamoja na hayo yote nyumba haikutikisika wala haikuvunjika. Kwa sababu gani? Mwanzo wake ulikuwa mzuri. Amen, amen. Kwa sababu nyumba imesimama juu ya mwamba, Msingi wa hiyo nyumba ndio uliokuwa mzuri. Amen, amen. Tunavyojua habari za ujenzi, hakuna mtu anayeanza kujenga na roof. Kila mmoja huanza wapi? Foundation. Na kama foundation ikiwa weak, gorofa hata kama lingeweza kusimama namna gani, kama lingekuwa nzuri namna gani, hata kama lingerembeshwa namna gani, maadamu msingi wake uko weak, ujue ya kwamba gharama zote zilizo juu zitakuwa tupu. Amen, amen. Zitakuja kuonekana hazina faida, kwa sababu siku ya mvua ipo, siku ya pepo kuvuma nayo ipo, na siku ya mafuriko huwa yapo. Amen, amen. Na hapo ndipo hasara hutokea kwa wale wote ambao walishindwa kuweka msingi ulio imara, wale walioshindwa kuweka msingi ulio mzuri. Na yeyote aliyebahatika akaweza akafaulu katika kujenga msingi ulio mzuri, huyo hujulikana wakati wa matokeo, wakati ambapo mvua inaweza kunyesha, mawimbi yakapika, pepo zikavuma, lakini ukakuta ile nyumba iko wapi? Thabiti, isiweze kuanguka. Hapo unajua ya kwamba aliyejenga hii nyumba alikuwa engineer. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi tukamqualify mtu kama good engineer kwa sababu ya kuona urembo wa nyumba, hapana. Lakini udhabiti wa nyumba ndiyo huonyesha ujuzi ambao engineer alikuwa nao. Amen, amen. Mara nyingi ninaambia watu, huwa ninaleta mfano. Miaka ya hapo nyumaye nilifanya utafiti kwa ajili ya jengo la Hilton hapa Nairobi. Nikakuta hilo jengo sasa hivi linapaswa kukua hata over 55 years. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kipindi kile nilikuta kwamba ilikuwa na 52 years tangu imejengwa. Na ukiangalia kati ya majengo yaliyo marefu hapa Nairobi, Hilton imo. Amen, amen. Lakini imefanya hiyo miaka yote, ukiangalia haina crack mahali popote, pamoja na urefu wake ule wote. Sasa ukiangalia lile jengo limekaa miaka mingi, si kwa sababu ya uzuri, sio kwa sababu ya urembo, ni kwa sababu ya udhabiti wake, jinsi ilivyojengwa, jinsi gani imekomaa, na ukomavu wake sio kwa vitu vilivyo juu, bali kwa sababu ya vitu vilivyoanza wapi? Chini. Kwa hiyo kila unachojaribu kukifanya, Mungu akusaidie uanze vizuri. Mwanzo uwe mzuri, kwa sababu mwanzo mzuri una determine mwisho mzuri. Amen, amen. Ukifeli mwanzo, utafeli mwisho pia. Amen, amen. Sasa tatizo kubwa tulilo nalo wanadamu ni pale ambapo we don't care about the beginning. Hatujali kabisa. Ikifika habari za mwanzo, hatunaga umakini hapo. Tunachukulia kila kitu kawaida. Yaani unaweza ukaanza na anything. Unaweza ukaanza anyhow bila kujua ya kwamba mwisho wako utategemeana na nini? Na mwanzo wako. Sasa katika hiyo hali kuna watu ambao walionekana kwa macho ya nyama na damu kana kwamba wamefanikiwa katika maisha, kana kwamba wamejenga, kana kwamba wamefaulu, lakini baada ya miaka kadha wa kadha wakaja kujikuta ni watu wasiokuwa na kitu tena. Amen, amen. Unajiuliza, huu wote utajiri ndugu huyu aliyokuwa nao ulienda wapi? Mbona ghafla tu? Mbona imetoweka tu? Mbona amekuwa tena mtu wa kawaida? Fanya utafiti vizuri, fanya uchunguzi, utakuja kugundua ya kwamba mwanzo wake ndio uliokuwa mbaya. Amen, amen. Yaani hakuwa makini katika habari za kufanya nini? Za kuanza kwake. Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa kwanza. Wa pili, sorry. Wafalme wa pili sura yake ya pili. Hapo pana jambo ambalo litatusaidia Wafalme wa Pili sura yake ya pili. Sura yake ya pili tunaweza anza kusoma kuanzia mstari wake wa 19. Kifika pale unasema amen, ili tusome kwa pamoja. Wafalme wa Pili sura yake ya pili na mstari wa 19 hadi wa 21. Ninasoma katika jina la Yesu. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusii, mahali hapa, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani. Akasema, Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za nabii Elisha, mtumishi wa Mungu aliyetumikia Mungu kuanzia enzi za mtumishi wa Mungu nabii Eliya. Wakati ambapo Elisha ametoka kupokea double portion ya huduma aliyokuwa nayo nabii Eliya, amepasua maji ya Yordani akavuka, vijana wakaja wakamzomea upara, akawalaani wakaliwa na dubu, akaingia katika mji wa Yeriko. Alipoingia katika mji wa Yeriko, watu wa Yeriko wakamwendea na malalamishi yao, walikuwa na malalamiko yao. Wakamwambia, mtumishi, angalia jinsi mji ulivyo. Mji huu ni mzuri sana. Location ya huu mji ni mzuri, mji unapendeza, mji unavutia, lakini hapa pana tatizo. Maji ya mji huu ni mabaya, na kwa sababu ya ubaya wa maji ya mji huu hakuna mazao yanayolika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazao hayafiki wakati wa kuvunwa, tunavuna mapooza. Tunaposema mapooza ni kwamba ni mazao yanayoanguka kabla ya wakati wake, huwa hayafai. Amen, amen. Yaani kabla ya wakati wa mavuno mashamba yanapukutisha mapooza. Na watu walijua ya kwamba tatizo ni nini? Ni maji. Amen, amen. Kwa hiyo wakamwambia maji ya hapa ndiyo yana matatizo, lakini mji kabisa tuko nao ni mji mzuri kama vile bwana wangu auonavyo ulivyo. Elisha alikuwa na mtazamo uliokuwa tofauti na wale watu, kwa sababu alijua kila kitu uzuri wake au ubaya wake hutokana na mwanzo wake. Amen, amen. Mwanzo wa maji tunajua ni chemichemi. Haleluya. Mwanzo wa maji nini? Chemichemi. Ukiona mto ujue ya kwamba huu mto una mahali ambapo umetokea. Na mahali ambapo mto unatokea pakiwa pazuri, hata kama kule mbele kungekuwa mabaya, yale maji mazuri yanayotoka kwenye chemchemi huwa yanasafisha, kwa sababu yatapita na ule ubaya wote, na mwisho wa siku, kwa sababu pale ambapo panatokea ndio mwanzo wa maji, watu wataendelea kupata tu yaliyo mazuri. Amen, amen. Lakini kibaya ni pale maji yalikuwa mabaya, si kwa sababu ya katikati, bali mwanzo wake. Kwa hiyo Elisha alijua ya kwamba shida siyo maji, lakini shida ni mahali ambapo maji yanatokea. Chemichemi ya maji ndiyo iliyo mbaya. Kwa hiyo hata nikisema tutaponya maji, hatuwezi kuyaponyea hapa, lazima tuyafuate kule yanakotokea. Huko ndo tutapata suluhisho. Na akawaambia, nileteeni chombo kipya, wekeni na chumvi. Akachukua kile chombo kilichokuwa na chumvi, akaenda nacho mpaka kwenye chemichemi ya maji, akamwaga pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomwaga pale kwenye chemchemi, Bwana akatoa neno, akasema, nimeponya maji ya mji huu. Kuanzia leo sasa hakutakuwa na nini? Na kuzaa mapooza wala mauti katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu maji ni uzima. Ndio maana hata katika ulimwengu wa kiroho Yesu Kristo ndiyo maji, kisima cha maji ya uzima. Amen, amen. Na hata sisi maji ni uzima.
Kwa hiyo kile kitendo cha maji kuharibika hakikuharibu mimea tu, lakini kilisababisha vifo, hata maisha ya watu, watu wakawa wanakufa. Amen, amen. Lakini wakati ambapo chemichemi ilitengemana, wakati ambapo chemichemi ilisafishwa, Bwana akasema kuanzia sasa hakuna kitu kingine tena kinachoweza kusababisha vifo au mapooza, kwa sababu maji yamepona kutokana na chemichemi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo wa kila kitu ndio unaosababisha kumaliza kuzuri. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotusumbua sisi ambacho ni kizuri tunapaswa kuelewa, hatuko makini na mwanzo. Na ni nini haswa kinachosababisha tusiwe makini na kuanza kwetu? Wakristo na watu wa siku hizi hatutaki kukubali kuanza na mwanzo ulio mdogo. Amen, amen. Yaani mwanzo ukiwa mdogo kwetu tunaona hakuna jambo ambalo linaweza likafanya nini likatokea. Sa mwisho wa siku tunatamani vingi kabla ya kuanza, tukidhani ya kwamba tukianza na vingi ndipo tutamaliza vizuri. Sikiliza nikwambie, kuanza na mengi sio kumaliza vizuri. Kuna walioanza na mengi wamemaliza na madogo. Lakini wale ambao walikubali kuanza na madogo, kuanza na machache yanayotokana na njia iliyo nzuri, wamemaliza na vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mungu wetu ambaye sisi tunamwabudu ni Mungu wa kuzidisha. Amen, amen. Mungu wetu ni Mungu wa kufanya nini? Wa kuzidisha. Anahubiri mkutano wa watu wengi. Amewahubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akasahau watu hawajala. Mpaka wanafunzi wanamwambia, Bwana, muda umeenda na hapa tulipo hakuna duka wala manyumba ya kwamba watu hawa wanaweza wakanunua chakula. Yesu anawauliza, mna nini? Asema hakuna, tuko tu na samaki wachache na mikate miwili tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia, ketisheni watu. Waambie watu wakae kwenye manyasi. Watu wakakaa. Akachukua ile mikate michache, akashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashukuru Mungu. Na Biblia inasema baada ya kushukuru watu wakapewa kwa vikapo, wakala wakasaza. Kwa hiyo Mungu wetu yeye haoni udogo wa kitu ulicho nacho, lakini anaangalia kile kidogo ulicho nacho kimetokana kwa njia gani. Amen, amen. Zekaria sura yake ya 4. Zekaria sura ya 4 tutasoma kuanzia mstari wake wa 9 hadi wa 10. Ukifika pale unasema amen. Ninasoma katika jina la Yesu. Mikono ya Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizo saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huku na huku duniani mote. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sura ya 10 mstari wake BAA yake ambayo inasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Amen, amen. Kama nilivyosema, nimetangulia kusema hivi, kinachotusumbua sisi ni pale ambapo hatutaki kuanza kwa madogo, hatutaki kuanza kwa machache, tunataka vingi. Amen, amen.
Hatutaki kuanza kwa vinyonge, tunataka kuanza kwa nguvu. Amen, amen. Hatutaki kuanza kwa vinavyochakaa, tunataka kuanza kwa vinavyong'aa. Amen, amen. Lakini katika maisha haya au duniani humu, vinavyong'aa ni vingi, lakini kati ya vinavyong'aa sio vyote ni madini ya thamani. Amen, amen. Kwanza ukiangalia vizuri, kwa wale ambao wanajua habari za madini, watakwambia ya kwamba vile ung'aa sana ndio huwa feki. Amen, amen. Yaani feki inang'aa mpaka ukiangalia unasema labda ndio. Wanaojua ndio wanasema dhahabu haiwezi kang'aa hivi, hii ni feki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tungeelewa ya kwamba tunaweza kuanza na vidogo, lakini mwisho wa siku tukamaliza na vingi, tunaweza kuwa wavumilivu. Amen, amen. Lakini jambo hili limetushinda kabisa. Kila mtu anataka kuanza na mengi, na kwa sababu ya kupenda kuanza na mengi, hakuna mtu anayetaka kuanza. Sasa tumefika katika zama za watu wanaotaka kuingia katika mambo yaliyokwisha kuanzishwa. Sasa ukijiuliza hapo unapojiingiza kwa jambo lililokwisha kuanzishwa, unajua mwanzo wa hicho kitu, unajua misingi yake iko kwenye kitu cha aina gani? Amen, amen. Yaani unaingia mahali tu kwa sababu pana mali, lakini ukiulizwa hizo mali, je, unajua mwanzo wa hizo mali? Haujui, ila unafurahia kula tu. Na hata unapoingia hakuna mwenye anataka kushughulika kujua kwamba ni halali au imetokana kwa njia ya hila. Hiyo ndiyo shida, na ndio maana wengi wamekufa kabla ya wakati wao. Amen, amen. Tuko katika nyakati zile za ambazo msichana hawezi akaolewa na mwanaume ambaye hana uwezo. Atakwambia vizuri nakupenda, lakini mkono mtupu haulambwi. Amen, amen. So, nikiuliza maswali, huo ambao sio mtupu unaolambwa ulipata wapi kile ambacho kinapaswa kufanya nini? Kulambwa. Amen, amen. Fanya utafiti vizuri. Hawa wote tunaoona millionaires, billionaires ambao ni watu wakubwa wakubwa katika dunia, ukiuliza mwanzo wao utacheka. Amen, amen. Ukiuliza mwanzo wao utacheka, utajipenda na utajikubali jinsi ulivyo. Wana historia, mtu anakuambia nilianza na magazeti, nilianza kuuzauza magazeti, baada ya magazeti nikawa supplier wa magazeti, nikatafuta tena na kampuni ya magazeti wakanipatia, nikaanza kusafirisha paka mikoani. Manake lazima uwe na mali ambapo utafanya nini? Utaanzia. Amen, amen. Yaani unataka mtu ambaye ameshakuwa na kila kitu. Uliza msichana, unataka kuolewa na mwanaume wa aina gani? Nataka niolewe na mrefu, awe amejaza kifua, lakini pia awe na pesa. Awe na pesa he. Anza kumtafutia, umpatie, ili siku atakapokuoa awe nazo. Lakini usipende kukuta mtu na pesa ambazo haujui alizipata kwa njia gani. Na wale watu waliokuta watu na mali zao ndio wachoyo, hawapendaki waliokutwa na mali zao, wale hata mali zao na ndugu zao. Akishaingia yeye anatawala kabisa. Utafikiri wakati yule mtu alikuwa anateseka alikuwepo. Unakuta mtu alikuwa na marafiki zake ambao waliteseka pamoja na yeye, walimshauri, walimpatia saa nyingine nauli ya kumfikisha mahali alipokuwa anaenda kufanya shughuli zake. Wewe umeingia tu unakuwa mfalme, malikia, unaanza kutawala kwa vitu vya mtu. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu hauna uchungu, maana haujawahi kuanza jambo. Amen, amen. Hauna uchungu. Kama ungewahi kuanza jambo lolote, ungejua ya kwamba hakuna mtu anaanzaka peke yake. Mtu huanza kwa kusaidiwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, katika maisha haya ambayo Mungu ametupatia wanadamu, principles za Mungu hazina shortcut. Amen, amen. Principles za Mungu hazina nini? Shortcut.
Procedure yote ya Mungu lazima uifuate. Na usipoifuata, kuna wakati unaweza kujifariji kana kwamba umefanikiwa, lakini misingi itakurudisha tena mwisho, itakurudisha tena mwanzo. Amen, amen. Ya, ukienda na shortcut utaona umefanikiwa, umeenda, lakini kanuni za ujenzi zitakwambia ya kwamba ulikoanza hakuna msingi ulio imara. Zoruba itakuja na upepo ukipiga tu, anguko litakuwa lililo mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi huwa naambia watu hivi, ni afadhali mtu ambaye hajawahi kupata kitu lakini ana matumaini ya kufanya nini? Ya kupata, kuliko mtu ambaye amewahi kupata akamiliki na akajulikana anavyo, alafu aache kufilisika. Aya, ya, ya, ya. Hapo ndio ule ugonjwa unaitwa depression ulitokea. Amen, amen. Yaani mtu alishafika viwango, ila kwa sababu hakufika kwa njia iliyo halali, kanuni za mwenye mbingu na nchi zinamrudisha tena. Anza. Sasa sio wote wanaostahimili kutoka chini na kuja, kutoka juu na kuja kuanzia tena wapi? Chini. Hapo ndio unakuta mtu anaongea peke yake barabarani. Nafikiri anatunga wimbo lakini wapi? Ana matatizo, mawazo, anaongea. Haiwezekani. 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 Juzi juzi tu hapa ndo nilikuwa na gari. Haiwezekani. Ishawezekana tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishawezekana kwa sababu mpaka sasa hauna. Amen, amen. Lakini yule mtu ambaye hana kakitu anatumaini, akipata mkate mgumu anakula, akipata soft anakula, mkate na maji atakula, ukimpatia na soda atakula, ukimletea na chai atatumia. Ana chaguo kwa sababu hajawahi kufikia vile viwango. Amen, amen. Uko umeshazoea Del Monte kwa nyumba yako, nafika wakati hata soda ya kawaida huwezi tena kuafford kununua. Hapo ndio maswali inakuaga inakuja. Lakini kitu ambacho nataka uelewe siku ya leo ni mwanzo ndio huleta matatizo katika maisha ya mtu. Unataka kufanya biashara, ni sawa, jua jinsi utakavyoanza. Anza na kidogo ulicho nacho. Hatufanikiwi kwa nguvu zetu, hatufanikiwi kwa bidii yetu, lakini wakati na majira huwapata wote. Amen, amen. Yaani wakati wa Mungu kukuinua ukifika, hata kama ulikuwa na kidogo, atakupatia hekima ambayo hautajua imetokea wapi. Jinsi utakavyo multiply kale ka kitu kadogo, hata we mwenyewe utakuwa unaambia watu, mimi mwenyewe wasielewi. Yaani Mungu alitenda tu maajabu yake. Amen, amen. Angalia kazi unayoifanya hata leo, ulianzaje? Amen, amen. Kanuni za Mungu alipomweka mwanadamu, baada ya kwanza Mungu alimpatia mwanadamu kila kitu. Mwanadamu akakosea, akatenda dhambi. Baada ya yeye kutenda dhambi, Mungu akampatia kanuni nyingine. Kazi lazima utakuwa unafanya, kwa sababu tokea siku ya kwanza kuumbwa mwanadamu, aliumbwa ili aje achakarike duniani. Amen, amen. Yes. Mungu alimuumba mwanadamu ili aje afanye nini? Afanye kazi. Maana Mungu amefanya kila kitu, alafu anamweka mwanadamu pale, anamwambia uanze kuitunza bustani na kuilima. Amen, amen. Hiyo ni kazi. Lakini sasa palikuwa na facility ambayo ilikuwepo pale. Ila wakati ambapo mwanadamu alitenda dhambi, ile facility ikawa imeondolewa. Bwana akamwambia sasa mwanadamu, kuanzia sasa kwa jasho lako utafanya nini? Utalima ardhi ili iweze kukupatia mazao yake. Kumaanisha ardhi mpaka sasa bado ina uwezo wa kukupatia mazao, lakini ili kupatie mazao lazima pia utumie jasho lako, utailima. Na ukikubali kuilima inakupatia mazao. Amen, amen. Manake usipokubali kuilima nayo itakataa kukupatia nini? Mazao. Amen, amen.
Sasa hiyo pesa umeanza nayo biashara ulilima wapi? Hello? Ulilima wapi? Hiyo kazi unayoifanya, hiyo position uliyoipewa kazini, ulilima wapi? Ili uwe na uhakika ya kwamba hii kazi nitatoka kwenye hii position na nikuwe promoted kwa position ingine. Promotion yako kazini ina depend na mwanzo ulioanza nao. Amen, amen. Sikiliza nikwambie, kama ulianza kwa njia ya hongo, siku moja utabanduliwa tu. Tena utabanduliwa wakati ambapo ulikuwa ufanye nini? Hautarajii. Shaiona mtu ametolewa kazini na alikuwa haja invest hata kakitu. Umetolewa na hata kwa benki hauna ya kulipa hata renti ya mwezi mmoja wa pale unapoishi. Ghafla unatolewa pap. Haujui utaanzia wapi, utaishia wapi. Rudi nyuma, angalia ulianza namna gani. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya biashara ni jambo zuri sana, lakini hela ya biashara ulipata namna gani? Amen, amen. Ulipewa na ndugu yako, baba yako, mama yako, au mume wa mtu au mke wa mtu. Amen, amen. Kwa sababu kama ni mume wa mtu au mke wa mtu, sio jasho lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jasho la yule mume wa ule mtu au mke wa yule mtu, ndiye aliye na haki, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wawili watakuwa mwili, sio wawili tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani katika hiyo familia akakupatia? Je, ni Msamaria mwema au mulisamariana? Akakusamaria na ukamusamaria, na baada ya pale ndio unaanza, lakini mwisho wa safari watakusummarize. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo failure ya watu. Wakati ambapo tatizo linaingia, hakuna anayekuwa mwepesi wa kuangalia jinsi alivyofanya nini, alivyoanza. Hapo ndio unaanza kuangalia mkono wa watu. Haiwezekani. Biashara ilikuwa imeshakuwa hivi, hapa pana mkono wa mtu. No, mkono wa mtu kuna wakati ambapo hauwezi ukafanya kitu katika maisha yako, ila mkono wa Mungu ni hodari, tena una nguvu za ajabu kiasi cha kuharibu kitu chochote, hata kama kilikuwa kimeshainuka namna gani, as long akijaanza kwa njia inayomtukuza yeye. Amen, amen. Do you know why Mungu hawezi kuruhusu hayo? Yaani wewe ufanye usherati, uanze biashara kwa pesa hiyo. Hivi unafikiria mtu mwingine akija kukuomba advice, utamuadvise nini? Si unampatia experience ulio nayo. Mimi nilianzia hapa. Nilikuwa na kibaba chenye kilikuwa kinafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na hata wewe unaweza pata kibaba kwa sababu we give what we have. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio kweli. Hakuna mtu ambaye anaweza kuadvise mtu kwa kitu ambacho hana experience nacho. Amen, amen. Sasa Mungu hataruhusu hivyo ya kwamba uanze vibaya na udumu kabisa katika mabaya, alafu mwisho wa siku utakuwa mshawishi mbaya katika maisha ya watu. Bwana atakuporomosha ili uanze kushuhudia watu, seme ya kwamba siku nilianzaka vibaya kwa njia isiyofaa, Bwana alirudishaka wapi? Nyuma. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kuambia watu usije ukajaribu kuanza vibaya kwa sababu utarudiaga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwanzo mzuri ndio mwisho mzuri. Ukianza vibaya, kumaliza vibaya, hautaepuka. Ujapo onekana kana kwamba umekawia katika hiyo hali, ipo siku kabla hujatoka duniani unafanya nini? Unamaliza vibaya. Sikiliza nikwambie, nimefanya research zangu katika ulimwengu wa kiroho nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Unaona hii dunia hii, hakuna mtu aliyeinuliwa na dunia ambaye alimaliza akiwa ameinuka. Na yeyote ambaye alimaliza akiwa juu hakumaliza siku zake za kuishi hapa duniani. Alienda mapema sana. Amen, amen. Kwa hiyo kanuni za dunia ni hivi, inakupatia lakini kabla hujaenda inakumaliza, inahakikisha ya kwamba Lile jina walilokupatia hauna, zile mali waliokupatia hauna, kila walichokupatia hauna. Alafu mwisho wa siku wanakupatia kile kilicho ndani mwao: magonjwa, mateso, mawazo, shida. Amen, amen. Ni kweli nimeangalia baadhi ya watu tajika, master wa kidunia, master wa kidunia. Nikianza na superstar ambaye dunia yote ilimjua, Michael Jackson. Hivi kuna star aliyewahi kujulikana kama ule jamaa? Hakuna. Amen, amen. Yaani Michael Jackson alikuwa kama atatembelea nchi yenu, ni rais ndo ataenda kumpokea. Amen, amen. Ni rais. Yaani kuna miji, kuna nchi ambazo rais wa nchi fulani akiwa anakuja, rais wa nchi nyingine anaweza akatuma hata waziri au naibu wake akampokea. Lakini Michael Jackson kwanza ikisikika atakuja, unaanza kubadilisha mazingira ya city. Amen, amen. Sababu jamaa ilifika wakati aliaminisha watu ya kwamba hata hewa hii ya kawaida hapumui na hewa yoyote ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anavaga kitu ambacho kinaonyesha ndio kinasafishaka hewa ambayo yeye anafanya nini? Anapumulia. Na watu wakaamini hivyo tu. Hivi kwa akili timamu wewe ukiangalia kuna mwanadamu anaweza kupumua na hewa nyingine tofauti tofauti na ile ambayo Mungu alitupatia? Amen, amen. Na hakuenda kwa kila, hakutembea katika kila nchi. Alikuwa anachagua nchi za kwenda. Tena akienda mahali anaenda kwa mwaliko wa mkuu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla afe, dunia ilihakikisha ya kwamba ana madeni kushinda watu wote duniani. Amen, amen. Walihakikisha ana madeni kushinda watu wote duniani. Ana kesi kushinda watu wote kotini. Mara alibaka tutoto tudogo, mara alifanya hivi. Kesi zikawa nyingi. Zile zote hazikukuwa kesi za halali. Zilikuwa kesi kwa sababu gani? Lazima kila walichompa wahakikishe wamefanya nini? Wamekinyang'anya. Amen, amen. Jamaa alikufa, hawezi tena kulala usingizi wa kawaida, lazima adungwe mashindano ili apate usingizi. Alikuwa mzima tena yule? Amen, amen. Sasa nikaanza kufanya research ya mastaa wengi hata wa kwetu nyumbani. Kuna wale walikufa amepooza, wengine walikufa na mabili za hospitali. Na ndio watu mpaka saizi ukipita unasikia nyimbo zao zinafanya nini? Zinaita. Lakini yeye mwenyewe alikufa hana kitu, bili ya hospital anaanza kuchangiwa. Mazishi, serikali isipoingilia familia haiwezi ikafanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kanuni za Mungu kwa mwanadamu yeyote lazima uanze kwa misingi ya neno lake, maana huo ndio mwamba ulio imara. Na ukijenga kando na hiyo msingi, ujue ya kwamba umejenga juu ya mchanga. Hata kama jengo lingerembeka namna gani, litaanguka. Na Yesu akasema lile anguko litakuwa mbaya sana. Ina maana litakuwa la nini? La kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka kukufa na sifa ya dunia, kufa kama Stephen Kanumba. Amen. Miaka 5 unavuma alafu unakufa kabla ya wakati wako. Hauna mke, hauna mtoto, na mama uliyekataa kumuua anabaki masikini, anaanza kuombaomba kwa mitandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Still bado hajaacha hata kitu hii ya maana. Amen, amen. Kwa hiyo kuliko kuja kuacha kile chenye aliacha, ni afadhali asingeacha, afadhali ujiachie. Amen, amen. So njia pekee itakayotusaidia tujue kujenga msingi. Wako watu wako maofisini, ukimuuliza ulipata hii kazi namna gani, hakupata kwa njia iliyo halali.
Ni mwanaume alipewa na mwanamke kwa sababu ya mapenzi. Ni mwanamke alipewa na mwanaume kwa sababu alizini naye. Kwa hiyo amewekwa pale si kwa sababu amehitimu kulingana na ile kampuni, ila alipewa cheo na mtu ambaye alimpeana naye mwili wake. Amen, amen. Hivyo hivyo ndivyo watakavyo kung'oa. Siku atapatikana mwingine atapeana zaidi yako, wewe ndio unawekwa kando na yule ana replace. Kwa sababu foundation haiwezi ikastahimili zoruba. Foundation inayostahimili zoruba ni ile ambayo ni neno la Bwana. Ni ile ambayo ni nini? Ni neno la Bwana. Nilianza na kajambo kangu kadogo. Kidogo ninafanya hivi. Kidogo nikaongeza haka. Kidogo ninaongeza haka. Hata siku ya mawimbi nina uwezo wa kumwambia Mungu, Mungu, kumbuka mateso yangu kwa hii kazi. Amen, amen. Kumbuka. Kwa hiyo mimi huwa ninashauria Wakristo, ninawaambia hivi, sikiliza, ni afadhali ufanye 10 years ya kujenga foundation iliyo bora kuliko kupanda haraka bila foundation ambayo iko strong, utaanguka. Amen, amen. Tuna waimbaji wangapi leo waliovuma miaka 4 5, ni yeye tu peke yake ndo anafanya nini? Anaongelewa. TV zote ni yeye, ukiingia kwa matatu ni yeye, ukishika FM ni yeye, lakini mpaka leo hauwezi ukasikia hata wimbo wake huu mmoja. Kufa hajafa, angali hai. Ukimuuliza miaka hajapitisha 30. Muulize sasa wewe, mbona mbele ya wakati? Sasa swali langu huwa ninajiuliza hivi, huyo mtu mwenye ameisha kabla hajamaliza, tufungie hiyo dirisha kwanza, kuna kibaridi siku hizi. Amen, amen. Hawa watu wa samaki wanatutesa kweli kweli. Amen. Sasa huwa ninajiuliza hivi, kama mtu angali anahesabu miaka 30 na wengine ni 30 kwenda chini na ameshajulikana, kuna wale ambao wameperform mbele ya maraisi, mbele ya viongozi tajika wanaotoka kwenye nchi mbalimbali, lakini leo hata kwenye kanisa kama hili hawezi akaitwa. Huyu mtu ana stress ya namna gani? Ushajiuliza hivi? Amen, amen. Sasa ukiangalia mtu wa 30 years, ukisoma maandiko na kuyaelewa kama alivyosema Daudi ya kwamba miaka 70 mbele yake angali na 40 years ya kuishi, ya mtu ambaye anaishi na ushuhuda uliopitwa na wakati. Akikutana na wewe, ambia sisi wakati wetu sisi. Ukiangalia mtu ambaye anakuambia wakati wetu, unamwangalia unasema, sasa haka kalikuwa na wakati gani? Mbona naona kangali kabichi tu. Huo wakati wao ndio upi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu mtu ndio wale ambao wakati wote anajaribu kufanya hiki akiendi, anajaribu afanye hiki akiendi. Muite, mweke chini, muulize ndugu, wakati huo wako nao usemaga kila wakati, ulianzaka namna gani? Msaidie, mwambie hapana, ulianza vibaya, lakini bado nafasi unayo. Ukirudi kwa msingi ulio bora ambao ni neno la Mungu, rudi miguuni kwa Mungu, tubu, kubali uanze zero. Mungu wetu ni wa huruma na rehema. Amen, amen. Ndio sana tu. Siku moja nilikaa, wakati sasa nimeamua kuokoka vizuri vizuri, nilikaaga chini nikajiangalia, sina hata kitu. Amen, amen. Nikaangalia bidii nilikuwa nayo duniani, nikaangalia kuna kipindi kweli nilianza kuona mafanikio. Ukiingia mahali watu wanacheza mziki, unasikia wanamziki wenzako wanakutaja kule, kwa sababu wanajua vile Kigusile ameingia, meza zitaharibika. Ikafika wakati ninaangalia sina hata 50 bob kwa mfuko wangu. Nikiangalia nilikuwa na miguu yote ngali vizuri, lakini nimefika wakati ambapo anytime mguu wangu unaweza ukakatwa, na kuna uwezekano kama hutakatwa hautawahi tena kusimamaga vile ninavyofanya nini, ninavyosimama. Sasa niliangalia nyuma yangu, nitaacha nini?
Tayari ninahesabu nilishazaa. Amen, amen. Na nikaangalia mahali ambapo nipo, nikifa leo hakuna mtu atakaye nikumbuka, kwa sababu kama watu walioacha vitu wamesahauliwa, sembuse mimi ambaye sina kitu. Kasema ndugu zangu wakinilia sana, hawatanilia zaidi ya miaka 3, watanisahau, kwa sababu hakuna hata kile walicho nacho kwangu kama kumbukumbu. Amen, amen. Nilipiga hesabu nikasema, hapa nikiangalia mbele yangu niko karibia na 60 years yenye iko pale, haijawa late. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijifariji mimi mwenyewe nikasema haijawa late, nitavunja rekodi kabla sijaondoka duniani. Amen, amen. Nikamwambia Mungu, hivi hivi nilivyo, hata nisipopona mguu, madamu nina hii sauti, nipe nafasi nikufanye nini? Nikutumikie. Kwa hiyo niliamua na nikasema nitatumika, sitajipeleka kwa nguvu zangu na wala sita force mambo. Niliambia Mungu, nataka nione jinsi unavyoinua wewe kutoka utukufu hadi si nimesikia sana. Mimi ni mtoto wa mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno nimelisikia sikia. So nilikuwa ninamwambia Mungu, nimesikia wewe unainuaka wanyonge kutoka mavumbini na unawaketisha na wakuu. Bila nguvu zangu, bila bidii yangu, niko tayari, lakini ninataka nione wewe ukifanya nini, ukijitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watu wengi wanafeli katika maisha? Na watu wanafika hatua za kujinyonga na kunywa dawa ya panya wakitaka kujitoa uhai? Kwa sababu watu wanadhani ya kwamba miaka imefanya nini? Imepita. Siku zimeenda. At my age tena nikubali kurudi nyuma? Hapana. Bora nifanye nini? Nijitoe uhai. Sikiliza nikwambie, wewe jitoe uhai. Ukijitoa uhai hapa, umejitoa na uhai katika uzima wa wapi? Wa milele. Amen, amen. Lakini hamna haja ya kujitoa uhai, wala hamna haja ya kung'ang'ana na kitu ambacho sio kizuri. Achana nacho. Mwambie Mungu, ninakiacha kwa ajili yako, ninataka nianze na wewe mwanzo ulio mzuri. Amen, amen. Inawezekana. Inawezekana. Kwani kama umekuwa na 60 years na unataka kuishi hata kama ni 80, hiyo 20 ya raha sio mbaya. Amen, amen. 20, miaka 20 ya kula vinono vya dunia hii ni mingi. Alafu ukienda unapumzika vizuri na nyuma unaachia watoto urithi. Amen, amen. Sasa unapong'ang'ana ng'ang'ana utakufa bila kakitu, na watoto utawaacha bila kakitu, na mwisho wa siku unawachia jina mbaya na sifa mbaya. Hawa ndio watoto wa ule baba. Baba mgani? Ule ambaye baba walikuwaga na magari lakini akawa mjinga zikaisha hivi. Sababu hawajui kama foundation yako ndio ilikuwa mbaya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa nyingi zinaharibika namna gani? Mbona watu wanajilaumu? Mbona leo tuko katika kizazi ambacho ndoa tena ukiona, yani ukisikia watu wanashuhudia nakwambia hivi, mimi na mke wangu 30 years of marriage. Unasikia watu wote wanapiga nduru, wow, 30 years, 30 years. What about our parents ambao sisi tulishapita 30 na sisi sio wa kwanza, na mpaka sasa wangali pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mpaka sasa wangali pamoja? Na tayari sisi tumeshawapatia mpaka wajukuu, na wana wajukuu ambao wameshazaa na bado wangali katika ndoa. Amen, amen. Si Biblia inasema hautakufa, utaishi, utaona watoto wa watoto wa watoto wako. Amen, amen. Kwa nini watu wanasifia 30 years, 35 years, 25 years ya marriage? Kwa sababu imekuwa rare uone watu ambao wamefanya even 10 years kwa pamoja. Tuko katika kile kizazi cha watu wameoana asubuhi, jioni wakienda fungate, mke anakimbia, mume anabaki peke yake. Mwanzo ulianza aje?
Amen, amen. Mulianza aje? Digital. Eh? Ndoa haijawahi kuwa digital. Business haijawahi kukua digital. Kila siku ninahubiri hapa, naambia watu hakuna jipya chini ya jua. Yote tunayoyaona yamekwisha kuwepo na ndiyo yatakayokuja kuwepo. Ni design tu. Magari ya kifahari, soma Biblia. Tokea enzi zile za kale wakikwambia kina Abrahamu, wanakwambia magari yalikuwepo, ila kwa jinsi yalikuwa yanatengenezwa ya kwao. Ni development tu, lakini ideas zilitokea zamani na ni Mungu alipeana maarifa hayo yote. Amen, amen. Mavazi zamani sana, na tela wa kwanza mzuri ni Mungu aliyeshonea Adamu na Hawa nguo ya ngozi, akawavika yeye mwenyewe. Amen, amen. Kwa hiyo wewe sio ndio utakayeanza. Na kama kitu kilishafanywa kabla yako, uliza njia, wanafanyaje? Njia huwa ni gani? Process lazima zifuatwe. Amen, amen. Leo tuna ndoa ambazo watu hawaishi kwa sababu walioana au walipanga kuoana. Ilibidi waoane kwa sababu wameshazaa. Sasa kama misingi ya ndoa inaweza kuwa kwa sababu ya kuzaa, haoni kama ni kitu kingine, imechange meaning, sio tena ndoa. Huu ni muunganiko wa watu, si watu wawili waliokusudia kuoana. Seme mme akaacha baba na mama ili aende kuambatana na huyu ni mtu ambaye alijiingiza katika maisha ya mtu mwingine baada ya kuona nilishambebesha mzigo ama nimeshabebeshwa mzigo. Hiyo sio misingi ya ndoa. Mwisho wa siku kitu kama hicho kitaharibikaga tu. Amen, amen. Sio jiulize hapa mpaka tumefika hatua tumechafuana na kuzalilishana. What happened? Amen, amen. Nini kilifanyika? Tatizo limetokea wapi? Kwa sababu tumesomewa asubuhi habari za Mariamu ambaye alikuwa amechumbiwa na nani? Na Yusufu. Amen, amen. Mpaka malaika anatumwa kwake, familia imeshajua mtoto wetu ataoa hapa na mtoto wetu atafanya nini? Ataolewa hapa. Ila malaika akija bado anamkuta Mariamu angali na sifa za nini? Za ubikira. Amen, amen. Zama zetu hizi sasa kuta mtu bikira. Siku hizi hatulizanagi tena uko bikira ama aje. Tunauliza kuna watoto wangapi? Amen, amen. Na mtu mwenye anakuuliza uko na watoto wangapi, ye mwenyewe alishatembea na wewe. Kwanza alitembea before aanze kukuuliza una watoto wangapi. Baada ya kulala na wewe anataka ndo akili za ndoa zinataka kuja, alafu anaanza kuuliza sasa una watoto wangapi? Kumaanisha kwamba ukisema nina mmoja anakuacha hata kama ameshazini na wewe. Amen, amen. Alafu anakuambia hivi, huwezi ukakula pipi ikiwa na nini? Na maganda yake. Aseme huwezi ukauza, lazima huwezi ukanunua kitu chenye hujui vile kilivyo, lazima uonje kwanza. Ufanye nini? Hivi akina dada, nyinyi ni vitu kumbe. Kumbe nyinyi sio watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Kumbe nyinyi ni bidhaa zinazouzwa, zinazoonjwa na zikionekana hazifai zinakataliwa. Kwa nini mmekubali kufikishwa kwa viwango hivyo? Amen, amen. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Mimi ni muanalogi sana. Na napendaga uanalogi kwa sababu unasaidia. Unaepusha vitu vingi sana. Sisi wakati ambapo tumeanza kuchumbia chumbia, kucheza cheza na tutoto twa kike, sisi msichana ukiongea na yeye na anakwambia yes, Yes. Hiyo siku utaota ndoto usiku mzima. Ukilala unaamka unaota yeye. Ukilala unaamka unaota yeye. Amekwambia tu nakupenda. Kwa sababu ukienda kumwambia msichana nakupenda, by the time akupatie jibu ndio au hapana, unaweza ukasubiri mwaka mzima. Unaendaka tu mnakutanana, unamwambia niaje lile jibu langu, subiri nafikiria. Unarudi. Ninasema ukweli, wale ambao ni wazama zetu wanaweza kuelewa, sababu mimi niko na zama nyingi nyingi. Amen, amen. Niko na zama nyingi nyingi hapa. Usije ukajiuliza kwani yeye ana miaka mingapi ndo anasema zama zetu. Sisi ni wale ambao tuliharibika kabla ya wakati. Ni neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambia umri wangu utacheka, lakini nikikwambia mambo nimeshafanya utaamini, sababu nilikuwa nimeharibika. Na kwa sababu shetani alikuwa amejua huyu ana kitu cha Mungu ndani mwake, kwa hiyo alinipoteza zamani sana. Ila Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ambayo unamwambia msichana akukisi, Mimi sijui. Sisi hatukujuaga kisi ya mdomo. Amen, amen. Sisi ile tulikuwa tunajua ndio kisi ilikuwa ya hapa. Hapa. Na unaona hii ya hapa hii ndio walishageuza ya mtu na mtu mwenye amujuane. Yaani unakutana tu na mtu salamu. Huyu utajiuliza hii ni nani wako? Hakuna. Hiyo ndio wale wa mbele yetu ndio walikuwa wanaomba kwa wapenzi wao. Akipewa ya hapa, hiyo siku atalala vizuri ameota. Amen, amen. Lakini hizi zama tulizo nazo, tutoto tutoko kana kamatana na mwanaume asarane, kana kumbatiana kila mahali. Basi wakishapendana hakuna kujua hapa anko anaweza kupita, baba anaweza kupita, mchungaji anaweza pita, kila mahali tunashikana hapa, tunakisiana hapo, tunafanya nini? Sikiliza niwaambie, hizi sio sera za kiungu, ni za shetani, na mwisho wake zinaleta matokeo mabaya. Na ndio maana leo spidi ya watu kujinyonga na kujikataa, kujiua imekuwa nyingi. Amen, amen. Kwa sababu tumeruhusu kila kitu kifanyike hata kabla ya wakati wake. Amen, amen. Misingi ilishakawekwa tayari. Amen, amen. Misingi ya kujengea kwa kila jambo ilishakawekwa tayari. Amen, amen. Kiruhusu mwanaume akujue kabla ya kukuoa, umemruhusu afanye na wewe chochote atakacho taka. Hili nakwambia ukweli. Amen, amen. Hii ninakwambia Biblia sasa. Ninakumbuka mwanaume mmoja anaitwa Amnoni, mwana wa mfalme Daudi, na Tamari, mtoto mwingine wa mfalme, ila mama wawili tofauti. Amnoni alipenda Tamari mpaka akakonda kwa sababu ya kupenda. Hii ndio Biblia. Hii ujinga ya watu kukonda kwa sababu ya mapenzi haijaanza leo. Ndio maana ninawaambia kuna kipya. Mpaka marafiki zake wanamuuliza, mtoto wa mfalme, mpaka ufikie hapo umekosa nini? Una kila kitu, mbona mwili unakuisha? Ni nini? Anawaambia, sikiliza, nampenda Tamari ndugu umbo lake Absalom, lakini sijui jinsi gani ninaweza kumufikia, nashindwa. Unaona vile principle ziko. Yaani nafika wakati ambapo hata mwanaume kwanza aje akwambie I love you, anapanga ataanzaje. Amen, amen. Ataanzaje? Kwa sababu kuna maneno mengine unaambia msichana mpaka anakushituka. Unaambiaje msichana unakupenda? Kwa sababu unajua nikienda nina maswali ya kujibu. Kwa hiyo unatokaga kwenu umejipanga, leo nikikutana na Sylvia, leo nikifika tu ninamwambia. Ukikutana na yeye unachanganyikiwa, unaanza dish, leo shule kulikuwa aje? Hivi na hivi. Unaanza kuuliza.
Amen, amen. Leo sio tena hivyo. Leo ni tujuane leo, twende tumalizane leo. Na kama tutaendelea itakuwa baada ya kujuana. Ama kama tutamalizana hapo hapo, inaishia tu hapo hivi. Na watu wanaona kuwa ni kawaida. Mwanzo. Sasa Biblia inasema hivi, Amnoni akashauriwa na marafiki zake, jifanye huko mgonjwa, alafu uambie baba yako amtume dada yako aje akuhudumie. Akishakuja mkamate kwa nguvu, fanye nini? Utembee naye. Hivi wewe kijana uliye hapa unashauriwa na nani? Marafiki ulio nao ni ushauri gani wanakupatiaga? Je, uko na marafiki ambao bado wanaweza kukushauri usijaribu hivyo kwa ajili ya Mungu, achana na hiyo? Ama wako wanasapoti kila ujinga unao ufanya? Sikiliza, ukiwa na rafiki ambaye kila ubaya unaoufanya anausupport, kimbia, huyo sio rafiki. Unatakiwa uwe na rafiki ambaye anaweza kukukosoa ili uwe mtu mzuri katika maisha yako. Amen, amen. Yaani usiwe na rafiki mwenye anasapoti kila kitu chako. Rafiki mwenye hawezi kukuuliza maswali kwa nini unafanya hiyo, sio rafiki. Amen, amen. Amnoni akajifanya mgonjwa. Mfalme akapata habari, akaenda kumwangalia. Ambia baba, mtume dada yangu Absalom aje anihudumie, atengeneze mkate nile kwa mkono wake na kuwa vizuri. Wafalme anapenda mtoto wake, akajua ni dada yake, atafanya namna gani? Akaenda akamwambia Tamari, nenda ukahudumie kaka yako hajiwezi, na anasema anataka wewe umtengenezee chakula. Dada naye akaenda kwa upendo, anajua huyu ni nani? Ni kaka yangu. Akaenda. Jamaa akajifanya kwa kitanda. Msichana anamwandalia sebuleni. Mkate umeiva, kaka njoo ule, niletee tu hapa kitandani na dada yangu. Sema kaka ni mgonjwa, ngoja nimsaidie. Msichana wa watu akasogea, nipatie mkono, njoo nikulishe wewe, sitaweza. Wakati anasogea, jamaa karuka kitandani, kumbe ni mzima, akafunga mlango, akachukua msichana akamrepu. Kwani raping imeanza leo? Ndio ninauliza, wewe unaenda kendaka kwa mvulana, huyo sio kaka yako. Munaenda kama huyu ni kaka wa mtu alifanya hivi, huyo kijana mwenye hujui alitoka wapi? Ni Muluya na wewe ni Mkamba. Unaendaga kwao kufanya nini? Ati ni beste tu. Tuko tu mabeste tu. Mungu mabeste tu eh. Beste tu eh. Mshikaki na umbwa beste. Eh? Mturana mulevi wapi na wapi ubeste. Amen, amen. Kuna vitu vingine tuache, havikuwagi hivyo. Hakunaga urafiki wa msichana na mvulana hivyo tu. Twende huku pamoja, twende. Hapana. Huu ndio ulimbukeni, ni kushitukia vitu vibaya. Na ndio maana tunajikuta kwa mambo mengi. Tuko watu wawili wa jinsia mbili tofauti. Imagine unaona mtu tu anapita hapa na unasikia kama huyu ningeweza kulala naye. Sasa sembuse mtu ambaye umekaa na yeye umeshagundua gundua tuma karakta fulani. Unajua tule tumatabia tunaumbaka, tule tumaneno tunaumba. Siku moja ataweka mkono na anaona utoi, anasogeza, anaona utoi. Amen, amen. Nani alifungua mlango? Ni wewe. Na ikishaanza hivyo, mwisho wa siku anakuwa kama aliweza kunipatia, ni nani anaweza kumuzuilia? Kama mimi ndo nilipataka virahisi hivyo, mwingine nani mwenye anaweza kunyimwa? Kibaya zaidi, wakati alikuja hivyo hakukukuta bikira ili aseme labda tu alinipenda. Na akishakuja kukuta kwanza wewe si bikira, anasema ni kawaida yake, anakuaga, si ndio maana nilimkuta yuko hivi tu cha wote. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Foundation, hapo ndipo ninapozamilia mimi. Biblia inasema hivi, wakati ambapo Amnoni alilala na Tamari, baada ya kulala na yeye, aseme alimuchukia Tamari, yani chuki aliyokuwa nayo juu ya Tamari ilikuwa zaidi ya upendo aliyokuwa nao uliomkondeshaga. Unaelewa hicho kitu? Ni watu wangapi ulijipeana kwa mwanaume au kwa mwanamke? Saa zile umeshazamilia ndio hata atakagi kusikia habari zako. Sababu alishakapata kila alikuwa anaona cha zamani.
Na mimi ninaambia wasichana hapa na wamama, hamuna kitu cha thamani kwa miili yenu zaidi ya utupu ambao mnapaswa kuulinda. Mkiuachilia achilia ovyo ovyo, heshima yenu haipo. Na hata kwa wanaume ni hivyo tu. Ukisha ruhusu msichana anakuona utupu, amekumaliza heshima, umekuwa mtu wa kawaida kwake. Amen, amen. Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuangalie misingi katika kila kitu. Biashara, angalia msingi wako. Umeanza na pesa ya aina gani? Ni kitu muhimu sana, kwa sababu unaweza ukafanikiwa, ila mwisho wa siku utafilisika. Utakapofilisika, hatuwaki wepesi sana kujua ya kwamba tu kuanza na pesa iliyo halali. Mara nyingi tunasemaka ya kwamba kitu kimehappen shetani. Manake kama ni shetani, usimwangalilie katikati, mwangalilie mwanzo. Alikuweza kuanzia mwanzo. Fanya kama alivyofanya nani? Elisha. Chukua chombo kipya, weka chumvi, alafu urudi kwenye chemichemi, mwaga, ladha ianze tena. Amen, amen. Chumvi kazi yake ni kufanya nini? Kuleta ladha. Chombo kipya ambacho hakijatumika ni kurenew. Ilikuwa yani tunaenda kurenew, kuanzisha uhai tena katika maji ya Yeriko. Kwa hiyo kuna vitu vingine, rudi kwanza kwa Mungu. Amen, amen. Na wacha nikwambie mtoto wa Mungu, hapa tusiwe wanafiki. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu hakuna kitu ambacho Mungu hawezi akafanya. Hicho ndio watu tunasahau. Kuna wale wanajifariji, anasema watoto watano wote, watoto wa sita. Hapana, sikiliza. Kuna watu wamekataana uzeeni na wajukuu wapo tayari. Uone hesabu watoto, achana na hivi. Rudi, ambia Mungu akuongoze. Ni muhimu sana. Unaweza ukatubu na Bwana akakwambia ulikosea, tutaenda vizuri. Anatengeneza. Na unaweza ukarudi na Mungu anakwambia hata pamoja na kuwa umetubia, hiyo ndoa haiko na inakufa hivyo hivyo tu. Amen, amen. It is possible. Acha vile watu sema kwamba Mungu si wa kutenganisha, kwa vile alivyounganisha. Amen, amen. Sio vile vyenye wewe ulifanya nini? Ulijiunganishia. Mungu hajengi kwa misingi ya wanadamu. Mungu ametuwekea misingi ya kujengea kwayo. Amen, amen. Hii ndiyo kweli. Usijifariji miaka 5 yote, kweli miaka 10 yote. Sikiliza nikwambie, hiyo ni ya kwako. Wakati wewe unasema miaka 10, miaka 5, miaka 20, Biblia inakwambia nini kwa Mungu juu ya miaka na masiku? Biblia inasema nini juu ya Mungu? Eh? Mwaka mmoja ni eh? Miaka 1000 ni siku moja. So wewe unampelekea Mungu hesabu zako za kidunia. Yeye anaona hujaanza. Wewe umeshasema miaka 20, miaka 20. Mungu yeye anajua ndani ya miaka 5 ambayo umebakia nayo anaweza akakupatia kitu chema na ukamaliza na amani. Ndio maana Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Sasa mwisho wa jambo huwa unategemeana na nini? Na mwanzo wa jambo. Ukianza vizuri unaweza ukaonekana unang'ang'ana, unang'ang'ana, siku zinapita. Wewe kumbuka tu, sikuanza vibaya, nilianzaka vizuri. Dumu pale tu, haviendi ni kana kwamba vinaenda, kana kwamba viendi. Usije ukakata tamaa, rudi kwenye mwanzo. Angalia, nilianza vizuri, endelea tena. Mwisho wa siku Bwana anahakikisha anakupatia mwisho wa heri. Ninasema hivi kwa sababu kuna watu walianza vizuri, ila katikati ya safari walipokutanana na hukumu wakaona siwezi kuendelea. Akaiacha ile njia nzuri aliyokuwa ndani yamo, ameenda kuanza kitu kingine kwa sababu alidhani ya kwamba siku zimeshasonga. Hapana. Mungu angalii kama sisi tunavyoangalia. Yeye ana jinsi anavyoangalia. Wewe ndio angalia tu, mpaka sasa niko kwenye msingi wa Mungu au nimeshatoka? Kama ungali kwenye msingi, kaa. Hata katika huduma hizi tunazozifanya, ninamalizia, kuna waimbaji wengi kama nilivyotaja leo hawapo. Waulize ilikuwaje.
Utakuta ni msichana alienda kurekodi, alikulwa kwanza na producer. Mungu anisamee kusema hivyo. Amen, amen. Akageuzwa kwanza mke wa nani? Wa producer, ili afanyiwe video mwili, arekodi nani audio mwili. Sifa hazikawiyaki zikapanda. Akafikiria ya kwamba hivyo ndivyo huduma inapashwa kuwa. Mwaka wa kwanza, wa pili, ya tatu, difficult sasa zimeanza. Amen, amen. Tumeona na tuko nao hapa hata producers ambao walifanyia wanawake hizo kazi hapo. Msichana anaenda kwake, anamuomba msaada, nisaidie kwa sababu ya huduma, anamwambia nipatie mwili. Leo hawatajwi tena. Hawatajwi tena kati ya maproducer wa Kenya hii, hawako. Na kuna wakati hawangepita siku bila kuona nyimbo zao zikitrend kwenye mitandao, kwenye ma TV, kwenye maredio, wao ndio wanajulikana. Leo hawatajwiki tena. Kibaya zaidi nilikuwa naona kengine, nisikuwa najua ni young hivi, mdogo kweli kweli. Namuona akili zinaanza kufanya nini? Kuruka. Anaanza kuchangiwa hela ya hospitali. Anatibiwa lakini hawajui anaumwa nini. Amekuwa kuwa kama chizi tu. Nikajua hii ni depression. Kwa sababu ile jina alikuwa nayo kwa gospel Kenya hii hakuna mwenye alikuwa nayo. Na kweli alikuwa hatari. Touch yake. Ukiona video unasema huyu ni mtu mwenye anajua hii kazi. Lakini leo anakosa hata mahali pa kulala. Misingi inabeba uzima wa mtu. Amen, amen. Karia yako inabebwa na msingi wake. Ndio leo unasikia wale madada wote walikuwa wanaimba wako wapi? Kuna wale ambao ili achezewe nyimbo kwa ma TV, kwa maredio, naye akawa mke wa wale maproducer, wale ma DJ, akawa mke wa wale maproducer wa zile program za TV, wale ma radio presenter, wale ma journalist, lakini mpaka leo tena hawako. Utakubalije uze huduma yako kwa sababu ya mtu mwenye hawezi kuwa kwenye ile position miaka yote? Ile redio sio ya baba yake, sio ya mama yake, ameajiriwa. Kwa hiyo hata kesho unaweza ukaamka unakuta alishafukuzwa na tayari mlishafanya agano. Ameenda na agano lako, anakaa nalo nyumbani. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza. Wakati tumeanza hii huduma ya Acts of Jesus mahali hapa, mchungaji mmoja ambaye namjua anaishi Australia. Ni mtu tunajuana naye kabla hajaokoka, namjua. Familia yake na familia yangu ni family friend. Alifika Australia, Mungu akamsaidia akaokoka. Alikuwa mlevi sana kiasi ya kwamba ikafika wakati alipewa ultimatum na serikali za Ulaya. Lakini Mungu akawa wa neema, akabadilisha maisha yake akaokoka. Leo ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Afrika ameshafungua makanisa kadha na zinaendelea vizuri. So nikaona ameandika kwamba wanafungua makanisa mapya. Kwa alikuwa ameandika kama wanawezesha watu kufungua makanisa mapya. Na tayari sasa niko na mzigo nianze kazi. Nikasema okay, wakati ndio huu. Najua kabisa ni watu tuko nao vizuri. Sasa hapo opportunity, unajua vile sisi wanadamu watu tunajazaga mambo. Usipokuwa makini sana unaweza ukafikiria ni Mungu amefanya, kumbe si Mungu amefanya. Amen, amen. So kwa sababu wakati nina mzigo na nimeshaanza kutafuta eneo, ghafla ninaona ile matangazo na nikampigia, akakuwa ready kabisa kwamba watafanya nini? Watanisupport tuanze. Nimeanza kutafuta vitu zangu, ilibidi anipatie hela ninunue viti. Sasa leo, kesho ndio ataanza kutuma muamala wa kwanza wa pesa. Niko njiani, niko nenda natafuta mahali kwenye tunaweza kuchukua, sijapata eneo, ningali natafuta eneo. Nikiwa njiani, Mungu ananiambia hivi, umekubaliana na huyo mchungaji, wewe unajua maono yake. Amen, amen. Mungu akaniambia wewe una maono yangu, yeye ana maono. Una uhakika anakusapoti kwa maono ulio nayo, au ni maono yake ndio anataka ufanye nini? Uendeleze. Nikashtuka. Nikasema hili nalo jambo. Siku 6 hapo hapo Kwa sababu nilijua hapa Australia wako usiku. By the time waamke atashika simu. Na kwa sababu kule kwao hawana wifi hizi zetu za kudandia dandia, ziko manyumbani, atakuwa hewani muda wote. Nilichukua audio nikamwandikia, nikamwambia mchungaji, kuna jambo nimekumbuka, usitume hela kwanza. Nataka tusikilizane vizuri. Amen, amen. Tusikilizane vizuri. Mimi nina maono, nyinyi mna maono. Support yenu kwangu ni haya maono nilionayo, ama ni branch mnafungua sasa mimi niendeleze. Kwa hiyo ningetaka kwanza tujue hapo kwanza. Kwa sababu kama ni habari za kubeba maono mlio nayo, sitafanya nini? Sitabeba. Nina ya kwangu. Yule mchungaji ameamka asubuhi ananipigia simu. Akaniambia, ndugu yangu, kweli wewe ni wa Mungu. Amen, amen. Kweli wewe ni wa Mungu. Unajua mtu mwingine ungengoja hela ije alafu ndio ufanye nini? Ndio useme kwamba ni hivi na hivi. Lakini wewe umesema nisitume kwanza hela, lazima kwanza tuwe tumefanya nini? Tumekubaliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia wazi, akaniambia sisi kwa sasa hatusapoti huduma zingine, lakini bado tunafungua branches za hii maono ambayo tuko nayo. Kwa sasa kabisa hatuna ule uwezo. Kwa hiyo huyo mchungaji tulimalizana naye hapo. Kaniambia, bo, vile umeanza huduma endelea tu, kuna wakati huko mbele tutakufanya nini? Tutakusupport siku moja. Ila kwa sasa hela tulio nayo ni ya kutumikia maono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani sikuja kufungua kwa sababu alikosa kunipatia? Hapana. Amen, amen. Ilitakiwa nipe hela za viti 20 na ni 40, lakini nikapata hela za viti 60. Bwana Yesu asifiwe sana. 60. Tena nikaenda kuzinunua zote mpya kwa kampuni, nilipeana oda. Kuwa mwaminifu. Nilijua jambo moja, afadhali nifanye miaka 10 hapa taratibu, lakini niko katika njia ya kweli. Juu siku itasimama, itaripuka, watu watasema alienda kwenye wanafikiriaka watu wenda, lakini ninaenda mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi ndio pale unaona kanisa lilianza limekuwa na watu na 500, 300, ghafla linakuja linafanya nini? Linabomoka. Mnajiuliza aje? Misingi ni muhimu sana. Kwa hiyo kuna mtu anaenda kwanza anachukua hela mbaya, anakuja kuanza nayo kazi ya Mungu, alafu anafikiria ya kwamba nikishakuja nikifika mbele nitatubu. Utatubu. Ila baada ya kutubu Mungu atakwambia sasa tuanze safari upya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama hujaanza, jua ya kwamba msingi ni muhimu sana katika huduma yako. Amen, amen. Ulianza na nani? Na Mungu au na watu? Ulikotoka ulitoka aje? Vizuri au kwa vita? Bwana Yesu asifiwe sana. Uliacha umevunja kanisa ndio ukaenda na watu. Apandacho mtu atafanya nini? Subiri utaona vile litakavyovunjwa. Tena lako litavunjwa saa zile umeestablish mambo. Amen, amen. Kwa hiyo toka tu mzima mzima, ambia watu unaofanya nao kazi ya Mungu, mimi ninaona nina nini? Mzigo wa Mungu. Niombeeni, munipe ruhusa. Amen, amen. Na kama ni Mungu atakupatia ruhusa. Pana kwenda kuanza vibaya. Amen, amen. Kama ni ndoa mpendwa, anza vizuri. Ambia mwanaume aje aone wazazi wako. Amen, amen. Aweke mali. Hata kama hutakuja kuwed kanisani, wazazi wakikubariki wakikupeana, hiyo ni ndoa hata mbele za Mungu. Amen, amen. Hii ninakwambia ni ukweli. Kama wazazi wamekupeana, wamechukua mali ya wenyewe na wamekubariki, wamekupeana, hiyo ni ndoa. Na Mungu anaitambua. Siku hizi tuna ndoa zinabarikiwa kanisani na wazazi hawajui. Yaani watu walikutana na wahuni wawili wamekutanana Nairobi, na wazazi wako vijijini hawajui. Hakuna ndoa hapo. Biblia inasema mume ataacha wazazi, yani atatoka kwa wazazi akienda kuanzisha nyumba yake. Umetoka hapa Nairobi, ndio maana nilikuwa nasema siku nyingine pale, hakuna mtu mwenye hana familia. Ulitoka wapi? Hata kama baba hayupo, una familia, enda kwa watu wenu. Haijalishi mlikuwa nao na shida gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni mumalize. Fanya ile iliyo haki. Hizo ni principles za Mungu. Wakubali wasipokubali, lakini ulipiga nini?
Hatua kwanza. Biblia inasema usimpe adui nafasi ya kulaumu. Sisi hatumpi shetani nafasi. Nitakutokelezea tena, mwambia baba mdogo, ninataka sasa kuoa. Na wewe ndio baba ambaye nimebaki na yeye hapa. Ndoa yangu haiwezi kuwa bila wewe. Akikataa, Mungu anajua alikataa. Amen, amen. Tuache huo uhuni bwana. Acheni huo uhuni. Unaishi na mtoto wa watu hapa Nairobi miaka 5. Kwao hawamjui, hawakujui, kwenu hawamjui. Na mumezaa mpaka na kuzaa. Unazaaje na mtoto wa watu mwenye hajulikani kwao na hajulikani kwenu na munaishi nyumba moja? Alafu mnapenda Mungu tu abariki kwa sababu Mungu ni wa rehema. Mungu ndo aliweka principle. Heshima ya mzazi ni lazima kwa watoto. Amen, amen. Haleluya. Si mimi ndo nilichukua muda, waimbaji walienda sana. Basi simama twende nyumbani. Najua muda wangu na cameraman wangu anajuaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama niache baba? Nachezea wana hawa hapo. Kwa hiyo ukiangalia hapo, mimi nilianza kuangalia hapo, naangalia sifa zimefikia wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu atusaidie. Sikiliza nikupe ushauri. Kama kuna msingi wowote, uwe wa kindoa au wa kibiashara, ambao uliufanya usiokuwa mzuri, usiweke kichwa chako kigumu wala shingo yako isiwe ngumu. Rudi kwa Mungu, uende uombe Mungu. Amen, amen. Omba Mungu, anaweza kukupatia direction. Na tatizo kubwa ambalo mimi naambia Wakristo kila wakati ni hapa. Wakati unaomba, unaomba ili Mungu afanye nini? Ajibu. Amen, amen. Usiwe unajibu pa nafasi ya Mungu. Omba alafu uache Mungu afanye nini? Akujibu. Na katika kungojea Mungu, anaweza kujibu immediately ama anyamaze kana kwamba hajasikia. Wewe endelea kuomba tu. Kwa wakati wake atakuonyesha. Lakini usirizike kukaa kwenye jengo la msingi usiokuwa imara. Amen, amen. Kwa sababu siku moja linaweza likabomoka kibaya, sasa likaja likakubomokea wewe. Amen. Usije ukakaa kwa msingi, nyumba isiyo na msingi mzuri, inaweza ikaja ikabomoka na ikakuangukia wewe. Kafa ama ukabaki na majeraha. Kwa hiyo uambie Mungu akusaidie, aanze kukuongoza. Usifurahie kukaa kwenye nini. Katika kitabu hiki cha Mungu, wana wa Israeli, fikiria ni Ezra, kati ya Ezra na Nehemia. Biblia inasema kwamba kuna wakati ambapo walikuja kujikuta kwamba walioa wanawake wageni na wakazaa watoto waliochanganya lugha. Biblia inasema kwamba wale watu ili tena wamrudilie Mungu vizuri, waliagree wote kama taifa kuachana na wanawake wao wote waliokuwa nao mpaka na watoto. Amen, amen. Mambo ya Mungu yako hivyo. So usiangalie kama vile watu wanavyosema huko nje. Wewe angalia kama vile alivyosemwa hapa. Ambia Mungu asante. Shukuru Mungu kwa ajili ya neno. Ninakushukuru Yesu, Bwana wangu na Mungu wangu. Ninalibariki na kulinua jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi penye siku yetu ya ibada. Kuanzia mwanzo mpaka muda huu Bwana, tumesikia sauti yako, tumesikia neno lako. Umenena nasi mara ya pili siku ya leo. Utukufu na sifa zote zikurudi. Bwana, najua kila neno ambalo umelileta katika maisha yetu asubuhi ya leo una kusudi na maisha ya kila mmoja hapa. Kila aliyesikia neno hili linamuhusu. Ombi langu kwako Yesu Kristo ni kwamba utuwezeshe, tuundie mioyo ya nyama, ukatuondolee mioyo ya mawe na chuma. Tupatie moyo ulio na uwezo wa kushika neno lako na kulihifadhi. Tupate kuwa na nguvu na uwezo wa kufanya hatua sahihi za kiroho, ili Bwana tupate kuongozwa na wewe. Wengi wetu wanateseka pasina kujua mwanzo ni nini, lakini leo umetukumbusha mara nyingi mateso yetu yanatokana na vyanzo tulivyoanza navyo, na bado wewe umeonyesha kwamba una uwezo wa kurekebisha, una uwezo wa kutengeneza, una uwezo tena wa kuunda kitu kipya. Hapo ndipo tunahitaji kuongozwa na wewe. Lile utakaloliongoza Bwana liwe na nafasi ndani ya mioyo ya watoto wako, ukatuwezeshe kutenda sawa sawa na mapenzi yako.
Ninakataa ile roho ya hukumu inayosababisha mwanadamu anashindwa kufanya maamuzi sahihi hata wakati ambapo unaweza kumpatia mwongozo utakaomsaidia. Ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu na Bwana wangu, katika jina lako kuu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini. Amen.